Hujaondoka? He! Wewe mbona king'ang'anizi kwenye majumba yetu wewe binti wewe? Latifa, kinachokuweka hapa ni kitu gani mpaka sasa hivi? Na kwa nini hujaondoka na yule mjomba wako? Si unafukuza na mjomba wako wewe? Yaani kuna watu kweli mnachekesha. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Mimi mchawi, lakini kwangu kuzuri. Eh? Kwangu nakuuliza kuzuri? Jamaa kushukie chini kwanza. Nakuuliza mtoto usiosikia uondoke? Uende kwenu. Eh? Kinachokung'ang'aniza hapa kitu gani? Una nini humu ndani? Hicho alichokuwa nasema mdomo. Ah, ngoja nikaangalia maji mwa maji. Labda na vitu vyako. Maana unanichekesha na unanishangaza kweli. Hii midumu ya maji inakuletea hii. Haya, beba. Shika. Ah, beba hiyo midumu yako ya maji. Nenda. Ah, toka, toka. Toka nyumbani kwangu, toka. Toka, toka, toka. Talaka itakufuata huko nyuma. Mume akija huko nyuma utaondoka. Beba, beba, toka, toka, toka. Mbona kwa king'ang'anizi na namna hiyo kwenye majumba ya watu? Shida nini?
Yaani mama kweli
Toka, nenda, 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 nenda. Nenda na midumu yako hiyo, toka. Huna kabati wala kijiko ulichokuja. Nilikuwa namwangalia tu mjomba wako alivyokuwa anajishaua pale. Una nini wewe? Una nini wewe? Nenda.
katika vitu vyangu vyote, mali zangu zote ndio hizi, hata kama.
Nenda, nenda. Subiri mwanamume wako atakaporudi atakubebea kama vile vingine. Lakini kwangu mie nilivyoviona hivyo.
Lakini mama, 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 kumbuka mimi ni mwanao.
Unalijua hilo leo tena usinichefue, toka. Toka. Mtoto gani usiofadhilika, usiopendeka wewe, usiobebeka kama mzigo wa haru wa mavi. We mtu naye wewe. Eh? We mtu kunyosha kidogo ya kwenda mwana wa kwenda. Sina mko kichefuchefu kama wewe. Na sitegemea kuwa na mko kama wewe. Nenda. Pumbavu. Takuletea vitu vitu vitu, una vitu wewe. Kama unapataka ungekuwa na heshima napo na ungekuwa na adabu napo. Usije pajeulia wala usingeletea dharau mimi. Pumbavu. Haya, nanyie shida. Shida.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mbona kama mambo yamekuwa tofauti kidogo mama? Shida ni nini?
Maana nasikia pressure kwanza. Mimi na masukari yangu, huyu mtoto atakuja kuniua sio bure.
Mama,
Huyu Latifa sio bure, anacho anachokitafuta kwangu.
si kwa ukali huo mama. Kwa nini unamfanyia hivyo lakini?
Sitaki, nafanya hivyo vipi? Simtaki. Hii nyumba yangu, nimetoka kwenye nyumba yangu ile kule moja kukaa humu nyumba yangu. Simtaki yule, amsubiri wewe mwanamume wake. Asotaka kurudi huku, inawezekana pengine naye huku mwanangu katafuta balaa jingine anaishi nalo. Kwa nini arudi kwa mke? Matatizo yote anayaona na anayasikia. Kwa nini arudi Alex?
Lakini mama, kweli huyu binti ni kwamba alikuja na madumu tu ya maji na vile vinguo viwili.
Sikuleta kizaazaa hiki. Ah, haende. Vidumu vya maji na tenga lake la nguo, hana kitu chochote, hakuja na kabati. Vitu vyote fenicha zote alizikuta ndani, nimenunua mwenyewe.
Wewe umenunuaje wakati unajua anakaa na mumewe na mumewe ndo atakuwa amenunua?
Hana chake huko ndani. Vitu nimenunua mimi mume mwenyewe, maisha nimempa mimi. Na ndio maana nikampa mpaka nyumba ya kulala. Sasa adabu hana.
Mama.
Mimi nimemtoa huko ndani kwa sababu mshenzi, mjeuri, fedhuri. Aweza akanisimamia akaninyosha kidole akataka kunichapa makofi, yeye kunichapa makofi mimi.
Mama.
Afu leo aje kwenye nyumba yangu, hii nyumba hakai. Labda nimefunika macho ndio ataingia humu ndani.
Lakini hichi
Lakini mzima hivi ninaongea kabisa, kinywa kipana, dunia inanisikia.
ndio.
Haingii habadani humu ndani.
Unachomfanyia unadhani yuko sahihi kweli?
Atajijua mwenyewe. Niwe sahihi sio sahihi kimpango wake huko.
Mama, hiki ulichokifanya mwanao Alex akisikia.
Atanifanya nini? Ana uwezo wa kufanya chochote?
Mama jeuri.
Atabaki kuwa mimi mamake tu. Iwe isiwe, nasi najua shindani.
Lakini kuwa mama si kwamba ni kigezo cha kumkosea heshima mwanao.
Mimi ndo nilomzaa. Na pia kuwa mama mkwe sio kigezo cha kumtusi mkweo.
Mama.
Nimejipanga.
Mama.
Niko vizuri.
Unajua kuna radhi za watoto pia.
Au wapi? Sijamkosea mwanangu. Mimi sijamfukuza mtoto wangu, nimefukuza yeye yule.
Ni mjamzito yule binti.
Lakini sio mwanangu. Hainihusu, hayo ni maisha yake.
Mama.
Kama ni mjamzito sikaja na mjomba, kwa nini mjomba wake asiliangalie hilo? Kwa nini mjomba wake asitumie busara kama nilivyowaambia? Mjomba wake yeye angekuja yeye kama yeye. Akanifuata hapa. Mama Alex, kuna nini? Mbona mtoto amerudi nyumbani 1 2 3 4 5? Na mimi nikamwambia ya kwangu. Vizuri sana. Leo umekuja mjomba Mimi nilikuwa nakutaka wewe aje na mwingine na mwingine. Mnajiona nyinyi kwa makwenu huyu anatosheleza na ana busara na hekima. Na mimi ningeita ndugu zangu, aidha majirani yangu, ningetafuta mtu yoyote mwenye hekima na busara zake. Tukakaa chini tukaongea kama leo alivyorudi kwangu Latifa uso mdogo ule pilitoni.
Basi ndio ingekuja siku ile tukakaa na kikao tukaongea. Lakini yule yule alokuja leo anamrudisha Latifa, yule yule anakuja kunimwagia vidawa mlangoni kwangu vya kunizuru mimi. Mwenyezi Mungu, mimi leo nimenusurika, nimekaa, niko vizuri, nimegangamaa vizuri. Leo anakuja kunirudishia na idai talaka, naitaka nini sasa, naitaka kitu gani? Kwa nini siku naita tutafute suluhu, kwa nini asije? Kama mjomba.
Lakini kama unatumia ubinadamu, kwa nini hata usingemruhusu tu basi apate kulala tu? Maana nyumbani kafukuzwa
Siwezi kumruhusu nyumbani kwangu. Siwezi kumruhusu nyumbani kwangu. Watajijua wenyewe na familia. Yule ni mtoto wao. Mimi sina hata uchungu naye. Kwa kifupi.
kabisa.
Ah, yes.
Mimi siishi kusema siku zote kwamba hata kama una uchungu naye basi kuwa na uchungu na kiumbe kilichoko tumboni mwake, maana ni ndugu yako.
Nimechoka mimi. Kama ye mwenyewe hakionee huruma, mimi nitakionea huruma na kwenda kukizaa.
Ana...
Kwa sababu angejitafakari kwamba mimi niko kwenye hali gani.
Mm. Mm.
Huyu mama ninazungumza naye pia kwenye umri gani.
Mm.
Yeye hayo yote hakuyatizama. Ina maana nyinyi mnaangalia upande mmoja tu. Kwangu mimi tu. Tafadhalini bwana, na hebu nendeni bwana. Ah, nimewachoka.
Mama, samahani, sawa, tunataka kutoka.
Nendeni.
Tunataka kutoka mama. Naomba maswali mawili tu nikuulize.
Nimewachoka.
Naomba maswali mawili tu nikuulize mama. Yule binti yako umemfukuza sasa hivi. Ikitokea umepata taarifa amedhulika kule, utajisikiaje?
Hainihusu chochote. Hata muuliza mjomba wake alomtoa na hali ile kumleta kwangu. Waloshindwa chini kukaa wakatafakari, wakatumia busara na hekima.
Mm.
Nini kifanyike kama watu wazima? Hiyo itakuwa juu yao, sio kwangu. Na kwa vile hatuna mapenzi, hivyo mtu sio na mapenzi naye hata akipata tatizo unajisikia nini? Naomba nikuulize.
Lakini damu
Na kuuliza wewe utajisikia nini?
ni nzito kuliko maji mama.
Ah, sio yangu yale.
Eh.
Sio yangu yale. Mjomba mtu ndio mwenye damu ile.
Kipenzi cha mwanao.
Ndio mwenye uchu. Hizo starehe zao na maisha yao siyaingilii. Maisha yao siyaingilii. Mimi nimemtoa kwangu. Hapa pangekuwa pa Alex mimi nisingepagusa. Lakini hapa kwangu.
Naomba nikuulize swali jingine pia. Yaani ingetokea labda Alex ndo anamilikiwa na yule mwanamke, alafu anafanyiwa vile ambavyo wewe unamfanyia yule mwanamke, ungejisikiaje?
Yaani ningejisikia faraja. Tena ningejisikia amani. Si nataka kubebwa. Si nataka kufanya kibenteni.
Mm.
Si nataka kulelewa.
Mm.
Ndio fadhila zake.
Mm.
Kwani asilimia wote watoto wanataka kulelewa, matokeo yake ni sana ya kutaa yayo kama ya huyu.
Mm.
Sasa mimi ningefurahi ili angejifunza akatafuta ukomavu wa akili, akatafuta kipato chake ili leo akaishi kwa amani. Kwa sababu hata hapa mimi simnyanyasi mwanangu, ila mwanangu ananinyanyasa yeye kwa sababu yeye anashindwa kuyaingilia haya kama mwanamme, akaja akasimamia akayaweka sawa.
Mama wewe.
Kwa hiyo pia mwanangu mbaya.
Mama wewe. I say, mama, ni mengi yamefanyika katika nyumba hii.
Mama ndio mimi, mimi ndio bibi kambili, mimi ndio mama kambili, mimi ndio kila kitu.
Wewe ndio mama, wewe ndio bibi Kambili, wewe ndio mama mwenye nyumba.
Mimi ndio bibi kambili kila kitu. Yaani mimi ndio kila kitu. Hawajui mimi na mume wangu hizi hela tulizipata wapi, tulifanya vipi mpaka tukafikia pale tulipofikia. Wakapambane nao na maisha yao.
Ubinadamu kazi.
Sana, na hasa kwa hujitambui.
Mama, narudia tena, ubinadamu kazi.
Hasa kwa hujitambui.
Mimi naomba niende nikamfuatilie yule binti, maana nisiishie kuhoji tu, lakini niwe na ubinadamu.
Labda nikuachie na mimi maagizo yangu ya ziada tu.
Ndio.
Kamwambie marufuku kukanyaga hapa. Hapa atakanyaga Alex.
Hilo sidhani kama nitalifikisha, ila naomba niende.
Basi, kama wewe ndio kuuliza na ili pia kaseme.
Sawa mama.